The same story, new chapter. Tunapokutanisha mawazo ya watu, tunapoangalia yale yanayowakumba wao, kwani sisi hatujui, ila ulimwengu wao unazungumza kitofauti. Najua wewe ni shujaa, najua wewe ni mpambanaji unayetaka vitu vya kitofauti kwenye jamii yako. Yapo yanayokufanya ufikirie sana zaidi na vile ambavyo ulivyo. Hii leo kwenye New Story, The Same Chapter, wewe ni shujaa wetu. The same story, new chapter. Tunapokutanisha mawazo ya watu, tunapoangalia yale yanayowakumba wao, kwani sisi hatujui, ila ulimwengu wao unazungumza kitofauti. Najua wewe ni shujaa, najua wewe ni mpambanaji unayetaka vitu vya kitofauti kwenye jamii yako. Yapo yanayokufanya ufikirie sana zaidi na vile ambavyo ulivyo. Hii leo kwenye New Story, The Same Chapter, wewe ni shujaa wetu.
Ni siku nyingine tena na ni wakati mwingine, bila kupoteza wakati tunaendelea na simulizi ya ndugu yetu Bahati, ambapo yako mengi ambayo tunaendelea kujifunza kupitia Bahati. Unasikiliza 98.7, mimi naitwa Madam T. Unaweza ukawasiliana na mimi pia kwa changamoto yoyote ile ya simulizi, unataka simulizi upite, una shida yoyote ya simulizi au una simulizi yako pia, tunaweza tukawasiliana kupitia namba yangu mimi ya 0710 25 88 00, 0710 25 88 00. Hii namba ni ya WhatsApp na ninatoa namba ya WhatsApp kwa sababu unajua mtu kama unataka simulizi siwezi nikakutumia kwenye jumbe fupi ya message, kwa hiyo ya WhatsApp ndio itakuwa rahisi. Kwa nitafute kupitia WhatsApp kwa namba hiyo ambayo nimekutumia hapo. Tunaendelea tulipoishia kwa siku ya jana. Kipi kipo kati ya Bahati na mdogo wake? Bahati anaona nini? Mdogo wake Bahati anaona nini pale ambapo maombi yanakuwa yanaendelea? Anasema anamuona mama yake, mama yake akiwa anamfanyia nini? Hatujui. Bahati atatuambia kipi ambacho mdogo wake anakiona. Labda mdogo wake atasema ukweli, atafunguka kusema kitu gani ambacho anakiona kaka yake akiwa anaombewa. Anamuita mama akimwambia mama yake amwache Bahati. Kwa nini amwache? Kipi anamfanya nini yani mpaka anamwomba amwache? Tutafahamu. Bahati anasema baada ya kutoka kanisani na nini waenda nyumbani na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Bahati anasema maisha yaliendelea, lakini yule dada hakuacha kuomba kule ndani, kusali, kufanyaje. Wakati mwingine Bahati anasema wakati mwingine alikuwa akiomba hata mimi nikiwa sipo, kwa sababu alikuwa anajua tayari mimi nina maumivu ambayo ninapitia akiwa kwenye wakati wa maombi. Kwa hiyo alikuwa anaomba wakati mwingine ambapo hata mimi mwenyewe nilikuwa sipo. Na Bahati anasema siku moja mamangu alinipigia simu akiniambia kwamba anataka kuja Dar es Salaam. Ananiambia muda mrefu hajawahi kuja, alafu pia mtoto wake wa kike yupo huko, ameshammiss, kashamkumbuka. Anasema maneno kibao, anataka kuja na anataka kuja kabla mtoto hajaenda shule. Maana Bahati anasema mimi nilimwambia pia mdogo wangu mimi hatokaa pale na mimi, atakuwa anakaa hostel za chuo. Kwa hiyo Bahati anasema mamangu akaniambia kwamba anataka kuja kabla ya mdogo wangu mimi hajaenda chuo. Bahati anasema sikuona kama kuna changamoto yoyote na siwezi kumnyima mzazi wangu kuja kunitembelea. Nitamnyimaje? Nitasemaje? Bahati anasema inashangaza sana kwa sababu mimi na mamangu kweli hatuelewani, kuna muda hatuelewani hivyo na hivyo, lakini kuna vitu lazima nimsikilize. Bado ni mama yangu. Yaani hata kama tukigombana vipi, yani haiwezi kubadilisha chochote kwamba sio mama yangu. Kwa hiyo tunaweza tukagombana, tukakosana, tukawa tuelewani, nikawa siongee naye mwezi, miezi miwili, mitatu, tukaja kutafutana. Na Bahati anasema hata mimi nyumbani kwetu nilivyokuwa na nina yani ni hivyo tumekasirikiana na nini, lakini matumizi nilikuwa natuma nyumbani kama kawaida. Kwa hiyo ni hivyo, siwezi kufanya chochote, siwezi kumkatalia chochote, ni mama yangu. Nikisema nimchukie, nikisema nifanyaje, yani haiwezi kubadilisha uhalisia kwamba ni mama yangu, haiwezi kubadilisha chochote kile. Kwa hiyo Bahati anasema mamangu aliniambia kwamba anataka kuja na mimi sikumkatalia, nilimruhusu aweze kuja na nilimwambia tu kwa wiki ijayo, ni kwa sababu lazima
Mawazo ya watu, tunapoangalia yale yanayowakumba wao, kwani sisi hatujui, ila ulimwengu wao unazungumza kitofauti. Najua wewe ni shujaa, najua wewe ni mpambanaji unayetaka vitu vya kitofauti kwenye jamii yako. Yapo yanayokufanya ufikirie sana zaidi na vile ambavyo ulivyo. Hii leo kwenye New Story The Same Chapter, wewe ni shujaa wetu.
Ikiwa leo ni siku nyingine tena ambapo kwa pamoja tunaenda kusikiliza tena simulizi ya Bahati. Simulizi ya Bahati imebeba mambo mengi sana. Ni tutachukua muda mrefu kidogo, nadhani huenda wiki ijayo au wiki ile kule tutaimaliza kabla ya wiki mbili hazijaisha, labda wiki moja na nusu, kwa sababu ya muda ambao tuko nao. Tungekuwa tuna muda mrefu zaidi, huenda tungekuwa tumeshaimaliza, lakini kwa sababu tumepewa dakika 15 tu, basi ndio maana tutachukua muda mrefu kidogo wa simulizi. Bahati ana mambo mengi sana, Bahati ana mengi sana ambayo amemkuta. Mimi naitwa Madam T, endelea kusikiliza 98.7. Tuna group letu la simulizi kupitia mtandao wa WhatsApp. Kwa hiyo kama unatumia mtandao wa WhatsApp, ni tafute kupitia namba ya 0710 25 88 00, 0710 25 88 00. Nitafute, niambie, naomba tu ni add kwenye grupo la simulizi moja kwa moja. Ukianza mambo poa tu itakuwa mlolongo nyingi. Mbona tunaitwa fulani fulani, naomba uni add kwenye grupo la simulizi, hivyo inakuwa rahisi sana. Kwa siku ya jana tuliishia pale ambapo Bahati anasema mamake amejidai kwamba anampa yule dada mtumishi kanga kama zawadi, lakini alikuwa anaifunga, yani anavompa anajidai kwamba anampongeza huku anaongea huku anaifunga huku anafunga mafundo. Bahati anasema kwa yule dada alifunga mafundo mawili tu, lakini kwa ile nyingine ambayo alikuwa anatufunga pamoja, akisema kwamba wao sio anaona kama sisi tutakuwa tuna mahusiano, kama ni mtu ambaye anamfahamu anaye na nini, alikuwa anaongea huku anafunga afunga mafundo mafundo. Lakini Bahati anasema yule dada mtumishi aliniambia, Bahati, hakikisha umefungua hayo mafundo, utajitoa kwenye vifungo vingi sana. Anasema wakati anaongea vile, yule dada tamani alishafungua yale mafundo ya kwake ambayo alikuwa amefungwa yale mawili. Lakini mimi akawa ananisisitiza, ananiambia, Bahati, fungua hayo mafundo, yatakutoa kwenye vifungo vingi sana, hakikisha umefungwa na umeacha. Anasema kwenye ile kubishana, mamangu akawa anasema, ina maana Bahati unaamini mimi naweza nikakufanyia lolote baya? Unaniamini mimi kuliko wewe mwanamke wako? Sijui na nini. Tena nasema sijui ni kupambazwa kwa design gani, kwa sababu najua fika kwamba mamangu ni mchawi. Yaani najua fika kwamba mamangu ameshanitilia mabaya ya kutosha. Lakini huwezi amini nilimsikiliza mamangu. Nitasema huwezi kufikiria kabisa. Nilimsikiliza mamangu kuliko kumsikiliza yule dada mtumishi. Na Bahati anasema si kwamba yani sijui nilipumbazwa na kitu gani. Sijui yani ilikuwaje yani. Lakini mtu pekee ambaye ningetakiwa nimsikize pale ni dada yule mtumishi. Lakini kwa sababu najua fika kabisa mamangu ameshatenda mabaya mengi kwangu na ana nia na mimi, ana kitu ambacho anakitaka kwangu. Lakini mimi sijui ilikuwaje nakamsikiliza mamangu mimi ambaye kabisa najua sio mwema kiasi hicho kwangu. Hana uwema wowote kiasi hicho kwa upande wangu mimi. Ila nilimsikiliza. Kwa Bahati anasema ni kitu ambacho ni mistake ambayo nilifanya, ni makosa ambayo niliyafanya. Kwa hiyo Bahati anasema kwa wakati ule, wakati yule dada amejitahidi kuwa mkali kusema kwamba nisifanye vile, lakini mimi sikuweza kumsikiliza. Aliniambia, Bahati, itaniumiza sana, maana tunapambana sana kutoka huko ulipo, lakini ni kama bado utaendelea kukaa huko ulipo. Bahati, fungua hayo mafundo ambayo umefungwa, utajitoa kwenye vifungo vingi. Lakini Bahati anasema sikumsikiliza. Nilimwambia tu, kwa nini unafikiria kama, yani unafikiria vitu kama hivyo? Ni zawadi ambayo mamangu amekupa, ni kama zawadi, ni kama shukrani, lakini wewe hujaipokea na umeambatanisha na vitu vingi. Sawa, wewe unasali, una mambo mengi ya kiroho, lakini haimaanishi kama Chochote kile ni kibaya. Huenda kweli mamangu ana mabaya yake, lakini haimaanishi kwamba hata zawadi ambayo anaweza tu akakupa ikawa na ubaya wowote ule. Hapana. Bahati anasema nilishindwa kuwa na akili kwa wakati ule kwa kweli. Yaani ni kama mamangu alinipumbaza, naweza nikasema hivyo, kwa sababu namjua mamangu vizuri, lakini pia namjua huyu mtumishi vizuri. Kwa hiyo najua kabisa mtumishi hawezi kunifanyia lolote lile baya, wala yani hata kama akiwaza kitu huenda kweli kikawa ni hivyo. Lakini Bahati anasema nilichagua kumsikiliza mamangu. Yani niliona kama nikimkataa mamangu sio itakuwaje. Lakini Bahati anasema mdogo wangu akawa ananiambia dada yupo sahihi kaka, fungua hivyo vitu vilivyofungwa, dada yuko sahihi. Lakini Bahati anasema kabla hata sijafanya maamuzi mengine yote, mamangu alinivua ile kanga akaondoka nayo, akachukua na ile ambayo ile mtumishi alikuwa ameitupa pale chini, ameshafungua kila kitu, akaondoka nayo. Bahati anasema mtumishi aliondoka pale ndani kwa hasira sana. Yani aliondoka inaonekana, yani ameondoka anaonekana sasa hajaondoka vizuri. Na Bahati anasema tutakuja kuzungumza naye baadaye. Aliniambia tu samahani, labda nilikukwaza kwa sababu ya kumwazia mamako vitu vibaya, lakini sijui, yani kuna kitu kinaniambia ni iko hivyo. Kuna kitu kinanihisi kama mamako ana roho ambazo sio za kawaida. Kuna kitu kinanifanya nihisi kama mamako sio mtu wa kawaida. Yani kuna vitu basi kama sio yeye, basi kuna vitu ambavyo viko ndani yake ambavyo sio vya kawaida. Kuna maroho machafu ambayo yako ndani yake. Bahati anasema nilijua kweli kama mtumishi huyu ni mtumishi haswa, huyu dada mtumishi ni mtumishi haswa, kwa sababu ni kweli mama yangu ni mchawi. Ndio maana wameshindwa kukaa pamoja, ndio maana yule dada amemtambua kwa haraka, ni kwa kumuona tu hivi amejua kwamba kuna changamoto iko mahali, kuna roho chafu zipo. Kwa hiyo Bahati anasema aliambia kwamba kama ulihisi nimemfanyia udhalilishaji wa namna moja ama nyingine mamako, ninaomba unisamehe, samahani, ni nyumbani kwako, lakini ningetamani kama ungefanya vile ambavyo mimi nilikuwa nakuagiza, hata kama basi, yani kivyovyote vile, lakini ungetafuta tu namna hata ya kulimaliza, hata kama usingekuwa na utata kuonyesha kwamba umenisikiliza mimi, lakini ungefungua vile vifundo. Bahati anasema sijui ilikuwaje, lakini nilijikuta ninamfokea pale ambapo tulikuwa tunazungumza. Nikamwongelea kwa ukali, nikamwambia inakuwaje unamwazia mamangu vitu vya ajabu? Inakuwaje unahisi kama mamangu mimi ni mchawi? Kwa nini unahisi kama mamangu ana? Akaniambia sio kama Bahati mimi, akaniambia Bahati anasema akafanya kazi ya kunituliza, akaniambia mimi sijasema kama mamako ni mchawi, lakini nikwambia kuna roho chafu huenda zinamfuata mamako, huenda kuna kitu ambacho kiko kando ya mamako, sijakwambia kama mamako wewe ni mchawi. Bahati anasema nilijikuta nimekuwa mkali, namuuliza inakuwaje, unamwaziaje mamangu vibaya kiasi hicho? Nikamtetea mamangu, lakini Bahati anasema kumbuka najua ukweli kabisa. Haikuwa na haja yoyote ya kuwa ule ukali, lakini ilikuwa hivyo. Na Bahati anasema licha ya mimi kuwa mkali na nikamwambia sio lazima kuendelea kuwa na ukaribu na mimi na nini, akae mbali na mimi, lakini bado yule dada hakufanya hivyo. Alinituliza tu na kuniambia, na aliendelea kunisisitiza kuniomba samahani, kuniomba msamaha, lakini mimi nilimwambia yani siwezi kumpa ruhusa ya kumuongelea mamangu vibaya, yani vyovyote vile itakavyokuwa, lakini siwezi kumpa ruhusa ya kumuongelea vibaya. Basi anasema nikaondoka pale, sikutaka hata kuendelea kuongea naye, sikutaka kuendelea kuwasiliana naye. Basi anasema sio kawaida yangu kabisa. Katika watu ambao mimi natamani kuzungumza nao masaa 24 ni yule dada mtumishi. Yaani ninampenda kuliko anavyofikiria. Yaani ninampenda vibaya mno, lakini nilijiweka mbali na yeye na sikutaka kabisa mahusiano yoyote. Yaani sikutaka karibu na yeye. Na nikajikuta nina jazba, nina hasira dhidi yake. Ninahisi kama amemshusha thamani mamangu. Ninahisi kama amemdhalilisha mamangu. Kwa hiyo Bahati anasema kwa siku ile ilikuwa ni siku mbaya kwetu sote, mimi na yule dada mtumishi. Kwa hiyo mimi nikamwambia endelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu.
Hakuna maana yoyote ya kuwa karibu na mimi kama anashindwa kumheshimu mamangu. Licha ya msamaha ambao alikuwa ameniomba, sijawahi kumuonesha sura ambayo nilimuonesha dada mtumishi ile siku zile. Sijawahi, yani mwenyewe alinishangaa, nilikuwa mkali. Yani nilikuwa mkali kiasi cha ajabu. Bahati anasema nilijiweka mbali na yule dada, kitu ambacho sio cha kawaida kabisa kwangu, na nikamwambia akae mbali na mimi. Kama ameshindwa kuheshimu familia yangu, basi na mimi akae mbali na mimi kabisa. Sitaki urafiki wa design hiyo. Kwa Bahati anasema nilishikilia pale kwamba kosa la yule dada la kunifanya mimi na yeye tukae mbali ni kwa sababu alimdharau mama yangu. Alimuona mama yangu kwamba ni mchawi. Lakini Bahati anasema ni kweli, yule dada yuko sahihi kabisa. Hakuna chochote kibaya ambacho amekisema cha uongo. Yani, na Bahati anasema baadaye ndo nilikuja kuona madhara. Lakini pia vile yale mafundo ambayo kweli alikuwa ananiambia, yule dada alikuwa na maono. Alivyokuwa ananiambia nifungue, kweli alikuwa na maono. Na mamangu mimi hakuja Dar es Salaam kwa sababu tu eti amemisi mtoto wake, hapana. Ila alikuja kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Alikuja kwa mbinu zake ili aweze kuondoa kile kilichopo kati yangu mimi na yule dada. Yani alitakiwa kututenganisha, alitakiwa kutuweka mbali. Lakini Bahati anasema mamangu alifanikiwa, lakini hakufanikiwa sana. Na Bahati anasema kama ingekuwa ni kwa msaada wangu peke yangu, kwa nguvu zangu peke yangu, basi mamangu angefanikiwa kwa 100%. Lakini Bahati anasema kwa sababu ya yule dada mtumishi, basi mamangu alifeli. Bahati anasema na ni kama nilichelewa pia kujitoa kwenye vifungo ambavyo nilikuwa nimefungwa. Ni kama nilichelewa. Kwa Bahati anasema mamangu mimi alifanya vile, yani alitafuta tu namna yoyote ya kufanya mimi na yule dada mtumishi tusiwe marafiki, tusiwe karibu, kwa sababu yale maombi na zile nguvu ambazo yule dada mtumishi anazo, ile imani ambayo hanayo. Kwa Bahati anasema kweli mimi yule dada nikawa nimekata naye mawasiliano, hakinitafuta simtafuti, na simu zake mara nyingi simpigie na nini. Lakini Bahati anasema pia mtu mwingine ambaye alikuwa anamuulizia sana ni mdogo wangu. Anasema mdogo wangu alikuwa ameelewana naye sana, na mdogo wangu alikuwa ananiambia, kaka, nasikitika sana kwa kuwa wewe huelewani tena na yule dada mtumishi. Yani sio mtu mbaya, hakufanya kitu kibaya, alafu pia alishakuomba samahani, ameshakuomba msamaha, ungemsamehe tu na tuendelee kuishi maisha kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Nikawa naambia mdogo wangu asinifundishe namna ya kuishi na watu. Yani asinifundishe ni yupi napaswa kuzungumza naye na yupi ambaye sipaswi kuzungumza naye. Kwa nikamwambia kwenye hili swala akae pembeni, ni mtoto mdogo sana, hajui chochote, hana chochote anachokijua. Bahati anasema nilikuwa nina chuki sana dhidi ya yule dada. Kweli Bahati anasema chuki yangu mimi na yule dada haikuweza kudumu kwa muda mrefu kwa sababu ya kutokata tamaa kwa yule dada mtumishi, lakini pia kwa mdogo wangu mimi. Na Bahati anasema tulikaa na pale mdogo wangu alikuwa amebakiza siku chache kabla ya kwenda chuoni. Alikuwa amebakiza kama wiki moja na nusu arudi chuo. Na Bahati anasema mama wangu pia alikaa pale akasema kwamba anataka kurudi zake Njombe, anataka kuondoka. Na Bahati anasema nadhani aliondoka baada ya kuona amemalizana na mambo yake, amemaliza, amefanikiwa kupata kile alichokitaka. Kwa Bahati anasema kwa kweli mimi nilikuwa siwasiliani na yule dada, nikiingia ofisini akinisalimia ile Bahati za saa hizi basi, yani sina mwendelezo wa story na yeye kama ilivyokuwa mwanzo. Mpaka ofisini ikaonekana labda kuna changamoto kati yangu mimi na yule dada, ikaonekana wazi kabisa. Ni vile tu watu hawakuweza kujua kipi hasa ambacho kipo. Labda wengine wanasema, wengine kila mtu aliwaza la kwake, wameachana, kwa na mahusiano wameachana, labda mwingine sio amemsaliti mwingine, wengine akisema labda huyu dada amemsaliti Bahati na nini. Lakini Bahati anasema chanzo kikuu ndio hicho tu cha mama yangu. Kwa Bahati anasema mimi na yule dada tukawa tuwasiliane kama wiki 3 4, Tulikuwa hatuongei kabisa, kanisani siendi. Ananipigia simu ananiambia uje kanisani, hata kama umegombana na mimi, hujagombana na Mungu wako, umegombana na mimi tu, lakini haimaanishi mimi ndio nikufanye hadi usiende kanisani. Basi kama huwezi kusali kanisani kwetu, tafuta kanisa ambalo wewe utajihisi uko huru kusali. Kama unaona kwa sababu mimi ninasali pale huwezi kuja, tafuta kanisa lingine uende. Basi anasema siendi, sifanyi chochote. Usiku zile sala ambazo kwa tunasali sijui na vifungu vya Biblia, yani kama tumeanza upya, yani kama tumerudi mwanzo, tumeanza upya. Hakuna lolote lile lililoendelea kati yangu mimi na yule dada. Yani siendi kanisani, vyote vile ambavyo walikuwa navifanya. Nasema nilirudi kwa yule Bahati wa kipindi kile ambaye alikuwa halijui kanisa, alikuwa hajawahi kusali, ndo nilirudi huko. Kwa hiyo nikawa naishi maisha yangu mimi ya hivyo, nikitoka zangu kazini, nyumbani, hivyo hivyo hivyo. Bahati anasema mamangu aliondoka. Alivyoondoka, na aliondoka muda ambao mdogo wangu alikuwa hajabakiza muda mrefu sana kwenda chuo. Kwa bakiza kama wiki moja hivi, wiki moja na nusu aende chuo. Kwa hiyo tunaendelea kukaa pale mimi na mdogo wangu wakati yule mamangu ameondoka. Na Bahati anasema tulikuwa tunakaa tu kawaida hivyo kama tulivyokuwa ile kipindi kile, kwa sababu nyumba ni kubwa hivyo hakuna lolote baya lililotokea. Sikuwaza wala sikujali kwamba kuna chochote watu wataweza kuzungumza lolote, whatever. Sikuwaza chochote kile, watakuzungumza wazungumze, najua ni mdogo wangu, nitaishi naye kama mdogo wangu. Kwa hiyo Bahati anasema mdogo wangu akafikiwa kwenda chuo, nikampeleka chuo, maana mdogo wangu ni mgeni Dar es Salaam, nikampeleka chuo. Lakini Bahati anasema kwamba tunafahamu kwamba kipindi kile cha mwanzo ya chuoni kunakuwa hakuna watu wengi chuo, watu wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo Bahati anasema ikawa muia vigumu kwake, kwa hiyo tukakabidhiwa vitu na nini kila kitu, na nikampeleka hostel akakutana na wenzake wachache ambao washafika. Lakini Bahati anasema mdogo wangu sijui ni yani ilionekana kama ni mazingira au hali ya hewa, aliumwa. Na alivyoumwa ilibidi aje akae tena pale nyumbani kwanza. Sema ni kama tu wiki 2-3 baada ya kurudi chuo akaumwa. Na mimi kule bado ninaishi maisha yangu pengine siongee na yule dada mtumishi wala nini. Akaumwa. Alivyoumwa akarudi nyumbani. Sasa pale nitakuwa naenda hospitali kupata matibabu, anaumwa kichwa, amelegea na nini na nini. Akaumwa yani vitu vya ajabu ajabu. Baada tena nasema tumpeleke hospitali, nikaambiwa malaria, amepata dawa za malaria hapati nafuu. Amemaliza dawa, mara naambiwa sijui atakuwa ni typhoid. Yani Bahati anasema hivyo, lakini kichwa yani anapotumia dawa kichwa hakiponi. Anaumwa kichwa, joto mwili una joto kali na nini. Bahati anasema wakati namuuguza pale, yule mdogo wangu akaniambia tu mimi namuomba dada mtumishi. Naomba dada mtumishi na ni yeye ambaye ninataka nikae naye. Bahati anasema ni kama ananipa wakati mgumu, mimi dada mtumishi namtoa wapi? Wakati anajua fika kabisa kwamba mimi siongei naye, sizungumzi naye. Nikamwambia wewe wa nini, atakusaidia nini? Akaniambia nataka ni lale naye tu usiku, naogopa kulala mwenyewe, ninavyojisikia vibaya, kwa naomba muombe aje kukaa na mimi. Bahati anasema ni majaribu mapya. Namuombaje yule dada aje kukaa na mdogo wangu wakati hatuwasiliani, hatupo vizuri. Mdogo wangu ana kama wiki anaumwa, anaenda wiki ya pili sasa anaumwa. Bahati anasema mimi mdogo wangu nilikuwa nimeshamnunulia simu wakati anaenda chuoni, nilikuwa nimeshamnunulia simu. Kwa nikamwambia ongea naye tu kwenye simu, sidhani kama atakubali kuja kwenye hii nyumba. So uliona mwenyewe ilivyotokea, kwa hiyo wewe ongea naye tu kwenye simu. Bahati anasema aliongea naye, lakini pia alimuomba na yule dada hakukataa kuja. Alafu pia hakutaka mimi ruhusa kutoka kwangu. Akaniambia akamwambia tu nitakuja nikitoka kazini nitakuja. Lazima nilikuwa mara nyingi na excuse kwa sababu ya hali ya mdogo wangu. Kwa hiyo nilikuwa na ruhusa kazini. Akaambia nikitoka kazini nitakuja. Kwa hiyo usijali, ugua pole na nini pale. Itakuwaje sasa? Yule dada ataenda. Kwa nini mdogo wake Bahati ameumwa? Kweli ni hali ya hewa au kuna changamoto nyingine ambayo Imetokea. Bahati na yule dada mtumishi wataelewana, atarudi kwa kama zamani, ataenda tena kuanza.